Za aina nyingi, na kutokana na tatizo la maradhi ya corona ambaye yameingia nchini kwa kasi sana. Kwa hiyo tungeomba kwamba tuwekewe utaratibu ambao kuanzia pale nje mtu anapoingia ndani, msafiri yote kuwe na mashine au kupima joto kwa ajili ya kumpima, na vile vile tungeomba vile hata kwenye mabasi viwepo hivyo, wakati abiria anapopanda basi awe naye anapimwa. Sababu inawezekana kuna abiria mwingine akae ameingizwa huko akiwa anaumwa kwa getini akaletwa na gari moja kwa moja, lakini atakiwa anaposhuka hata kama kwa ndani anapima. Kwa hiyo tungeomba hilo swala litiliwe mkazo sana, sababu hapa ni sehemu ambayo ya mchanganyiko na ni sehemu ambayo ya mkusanyiko wa watu wengi, lakini itakuwa inatusaidia na kumjua kwamba ni nani kumtilia shaka.
Biashara kidogo sasa hivi imekuwa ni nzito kutokana na ugonjwa wetu wa corona ulivyoingia hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi mtu aangalii kununua biashara, yeye anafikiria ugonjwa tu. Lakini kabla hiyo corona kidogo biashara ilikuwa sio mbaya sana, ilikuwa biashara kidogo nzuri. Au uzuri wake kwamba mtu alikuwa afikirii ugonjwa, yeye anachukua tu mahitaji yake ambayo anahitaji na kuendelea na safari yake. Kutokana na hali jinsi ilivyokuwa ngumu, japokuwa tulikuwa hatuwezi kupata kiasi kikubwa, lakini japokuwa hela ya kula unapata. Lakini kwa sasa hivi sasa kutokana na ugonjwa, yani hata hela ya kula yenyewe kidogo inakuwa ni ngumu. Kabla ya corona kwa siku kwa mimi biashara yangu hii naweza kupata faida hata shilingi 10,000 angalau inakidhi mahitaji ya kula. Lakini baada ya hii corona kuingia, yani hata shilingi 5,000 yenyewe bado ni shida kwa faida yani. Unaweza kukuta 5,000 unapata kwa ajili ya mauzo.
Tunaendelea na zoezi la utakasaji wa vyombo vya usafiri, na zoezi hili la utakasaji tumelianza mnamo tarehe 7 mwezi wa 4, na lengo kuu la zoezi hili ni kutakasa vyombo vya usafiri. Kama kila gari linapokuwa linakuja linaposhusha, tunatakasa kile chombo cha usafiri kabla ya abiria wengine awamu nyingine kupanda. Na zoezi hili ni endelevu hapa kwetu Morogoro, na zoezi hili linaenda sambamba na ukaguzi wa vitakasa mikono.